You okay so far? Are you still smiling?
Yes.
How come I don't see smile? Waeleze unaitwa Gilda. Habari za leo, na mimi naitwa Gilda.
Habari za leo, naitwa Hilda.
Hilda. Can we say it together? Habari za leo, naitwa Hilda.
Habari za leo.
Uko shy? Nervous? Kwa sababu unaonana na watu.
I'm just like this.
Let me tell you, it's not unusual. Watu wengi wanakuwa wanaona aibu. Mimi nilikuwa nafanya training sessions zangu mbalimbali. Kuna one of the custom officer. Custom officers, unajua TRA, a guy, a giant guy. Sawa? Ambaye wewe unamuogopa, si ndio? Yeye alikuwa anaogopa kusimama hapa kwa watu 10 tu au 20 wakiwa mbele yake. He was not comfortable. He was one of my mentee, unaweza kusema student. Kwa hiyo nikamjaribu kumleta hapo mbele kila mara kwa watu 10, watu 20. That it has built his confidence. Unapokuwa shy, it's because you're not comfortable with your self, Hilda. But you're so beautiful. Isn't she beautiful?
She is.
Don't you think she's beautiful?
She is.
Okay.
She's extremely beautiful.
Okay. Kwa hiyo kwanza Hilda utuambie kitu kimoja. Hii session inaendelea, eh? Iko kwa upa. Hilda, utuambie kitu kimoja. Kipi kinachokufanya wewe? Okay, katika zile 5 things zako, tuambie moja tu ambayo uko happy with. You cannot share. Okay. Now, let me help. Look at that girl. She is just like you, yes? Yeah.
I am.
She's just like you. Okay. This one. This one. That one. Look at our youngest brother in the room. And I'm shocked to hear that he's a doctor. Okay? Yule pale. They are all similar to you and me. Kwa usijali, yani usiogope watu, sawa? Mimi pia nilikuwa hivyo hivyo, lakini inabidi kusimama kwa ajili yako. Sawa, next time ukija katika hii session za hapa, ukiulizwa wewe kuwa loud. Say, jamani, habari za jioni, mimi naitwa Hilda, hamjambo? Sawa, mko wazima? Sawa, eh? Kwa sababu wewe unaweza kufanya hivyo. Njoo hapa ufanye. Leo tunafanya hiyo exercise pale. Wasalimie wote, alafu jieleze jina. Sema jina lako tu.
Okay.
Nani alisema anapenda kudance? Kuna mtu nimemsikia anasema njoo, unapenda kudance hapa.
Huyu hapa, huyu.
Njoo. Wewe pia uko hapa hapa bado tunaongea. Njoo, unapenda kudance? Njoo. You have to teach us some moves.
Oh.
Come.
I like dancing when I listen to the song.
Mimi I'll sing. I'm a good singer.
Yeah.
I can sing. Come, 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 come.
Okay, my name is Abshira Hassan Omar, and I'm always nervous, but I want to overcome it. Yeah, so I'm a bit, what's that called? I'm a bit training on that, but I know I can overcome it.
So this is a good platform.
Yeah.
I like what you said. I want to say something. Katika maisha, and I'm telling you, Hilda, katika maisha tunapata fursa nyingi za kutukuza mbele. Kuna window of opportunity kwa kila siku. Je, tunaitumiaje ile window ya opportunity kwa kila siku? Mara nyingi tunaambiwa fanya kitu fulani, tunakuwa shy, hatufanyi, lakini ile tunapaswa kufanya ili tuondoke katika ile hali. Sijui tumeelewana? They said you should face what you're not comfortable with. Yani uface it. Kwa hiyo sasa I will do something, okay? Together, together. Hi everyone.
Hi everyone.
Only one person. You also and yours. Hi everyone.
Hi everyone.
Hi everyone.
I am so happy to be here.
I'm so happy to be here.
I am so happy to be here.
My voice is bigger than yours.
Oh, okay.
Yeah. Na hii tunafanya pamoja. Siku nyingine uje, usikatae kuja ukasema mimi kule siendi. Okay. Hi everyone.
Hi everyone.
Hi everyone.
Jamani, tunatoa marks, yeah?
Mm.
Nani wewe ndo wa kutoa marks, sawa? You give marks. Okay. Hi everyone.
Hi everyone.
Hi everyone. Ah, my first
No. It has to be like me. I'm the mwalimu kuonyesha. Okay. I want to hear your voice. Hi everyone.
Hi everyone.
Hi everyone.
Hi everyone. Hello everyone.
Hello.
I am happy.
I am happy.
I am happy.
All right, please clap for them. Asante. Tukirudi kwenye kilichofanyika hapa, again, I may create so many thoughts of not being comfortable. Sijui tumeelewana. Nani yuko comfortable kuja hapa? Come. Show them. Please clap for her. Naitwa nani?
Grace.
Grace. Say, hi, I'm Grace.
Hi, I'm Grace.
And I'm happy to be here.
And I'm so happy being here.
And I love everyone in this room.
I love everyone here.
And I love myself.
I love myself deeper.
No, she's okay. But I think she's not okay. Please come. Now, wakati nitaendelea mwingine kumwita, create good thoughts about being here. Start creating good thoughts, happy thoughts, energetic thoughts, powerful thoughts that I can do it. Sijui tumeelewana? Start thinking that.
Shanaz.
Shenas. Wow, nice name. I am Shenas and I'm happy to be here.
I am Shanaz and I'm happy to be here.
Hamjambo.
Hamjambo.
Mbona hamumuitikii?
Hatujambo.
What do you do?
I just finished my high school.
Oh, wewe unaenda kwenye college.
Yes.
You're okay. You're very okay. Sawa, tumeelewana jamani?
Yes.
Sasa nani ana yuko mwoga lakini ame create good thoughts za kuweza kuja kuwa louder than me? I want you're not okay. Okay, so nataka ni conclude vitu hapa kwa sababu muda unaenda. Kitu cha kwanza ni to be powerful. Nikisema power within you, it means first ni ku create good thoughts about yourself, your environment, and the people who you live with, but at the same time the people you meet every day. Sijui tumeelewana? Kitu cha kwanza ni wewe kwanza kujipenda wewe, ina maana kuweza kuwa na mazuri kuhusu kila kitu kilichokuzunguka. Sio tu kwamba nikipata hela nyingi ndio nitakuwa happy. Sijui tumeelewana? Even you have no money, you still can create good thoughts, kwa sababu utaweza kufanya zile hela zije kwako au zile opportunity zije kwako. Kwa hiyo you think good about yourself and about others. You speak good to yourself, good and action as well. Mimi nitakupa simple activity niliyokuwa nafanya na nimeona results. Kwa mfano, sijui utaonaje hii, lakini kweli kuna kipindi kilikuwa kigumu sana katika maisha yangu, unaona? Kwa hiyo I'm coming from dini zote ziko sawa. Kwa hiyo hakuna Muslim, Christian, zote ziko sawa, kwa sababu tunapoenda kanisani au msikitini tunaambiwa yale yale, kila religion inasema kitu hiki kimoja, sawa? Kwa hiyo mimi nimeambiwa kwamba jaribu kutoa, hata kama huna hela, toa sadaka ndogo ndogo, yani kumpa mtu kitu chochote kile, kwa sababu anasema when you give out it comes back to you. Kama nilivyosema, what you give comes, kwa sababu whatever you give, whether by thought, by speech or by action, it will eventually come back to you. And these are the truth about life. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tukirudi kwa hizo practice mtafanya.
Mm.
Kwa hiyo kingine ambacho nataka kila asubuhi unapoamka, hili zoezi unaenda kulifanya, sawa? Lifanya kwa wiki moja, mbili, tatu, at least one month.
Sawa? Nani atanipa assurance hapa kwamba atajitahidi kwa one month atafanya without fail for yourself? Sawa? Okay? Utachukua 5 to 10 minutes every morning, 10 to 15, no, 10 to 15 minutes every morning, na utaendelea kuiongeza baadaye, lakini kwanza itakuwa ngumu. Kwa hiyo nakwambia 10 to 15 minutes every morning, na usirush. Chukua asubuhi yako kwanza ukiamka, kwa sababu tunapoamka tunafanya nini? Tunakimbia, tunaenda. Siwezi kukimbia kwa ajili ya mguu wangu sasa hivi. Tunakimbia, we go shower quickly quickly, we dress, we eat, we rush. True or not? No. Now you will take your 10 to 15 minutes quietly. Sawa, eh? Utaamka mapema saa utakayo ili muda timetable yako iende sawa. Katika zile dakika 10 au 15, you will sit for 2-3 minutes closing your eyes, breathing and calm your mind. Zile mazungumzo zi cease. Unajua mazungumzo mengi yanafanyika kichwani, si ndio? Unayapunguza iwe quiet. Ishakuwa quiet, write five gratitudes, yani five things you are grateful for. Kwanza ile kuamka tu mzima, thank God niko mzima. Sijui tumeelewana. Wanasema unapo practice gratitude is when good things start happening to you. Mimi nikifikiria even the chai nakunywa asubuhi, I'm so grateful that I could afford to have that chai, no matter how much money I have, because you can have a lot of money, lakini to able to drink, ona wewe tayari uko tajiri kiasi gani. Maana ile ku drink that tea, unaweza kuwa na chakula but to eat huwezi. So be grateful for that. Kwa hiyo chagua vitu vitano au 10 au 20, whatever. Spend time to do that. That's number one. Number two, write down the goals of your life that you want to achieve. They can be 2, 3, 4, 5, 10, I don't know. Write them every day. Najua hiki kitu labda umeshawahi kukisikia, watu wanakwambia umefanya siku kidogo ukaacha, lakini the power of writing is so powerful, because one year down the line, Mungu akipenda, or few months to come, tukiweza kuonana tena, utaniambia yule ambaye amefanya hiki, sawa, eh? And then the third thing you need to do, you create your activity points za leo. Let's say leo nataka kufanya kitu gani? Hata kwenda kupika iandike, because au kufua iandike, sijui au kwenda sokoni iandike, au kuandika message iandike, sijui tumeelewana. So write down the things that you, so these are the things you need to do. Kwanza you calm your mind for 5-10 minutes, then start saying thank God for whatever you want to thank. Write down your life goals and then write things that you want to do every day. Tumeelewana mpaka hapo? Nataka nirudie kidogo kwenye kile ambacho umekiandika ya changamoto ya zile tano au tatu, si kuna umeandika tulizoongea. Can you read them to yourself, not to me? Again, look at them for 5 minutes. Okay? Now, trust me, 2 months, 6 months, 1 year down the line at this hour, these things ambazo leo zinakukera hazitometa tena katika maisha. Umeelewa? And that's the truth about life. Kwamba leo nitakuwa nimekasirika au nimesikia vibaya au nasikia matatizo kwa kitu fulani, it will never matter because God is taking care of you in all your situation. If you believe in God, this is one truth that I believe in. Whatever you're going through right now, it will never matter. Kwa hiyo don't waste your energy in it. Waste your energy on those 5 things that makes you happy ulizoandika. Sawa, eh? Every time you feel sad, exchange your thought. Tumeelewana mpaka hapo? These are the life mantras that they can make you powerful. Lakini to unlock the power Power Within You. There are so many series and segments. Inshallah, Mungu akipenda, tukionana, tukiweza kuonana au wewe ukapata muda, tunaweza tukakusaidia. Kwa mfano yule wewe you want to be confident, you can always take opportunity. Hilda, take opportunity. Yule ambaye unashindwa kuongea naye ndo nenda kaongee naye. What is the worst case scenario? Mimi niliambiwa kitu kimoja na mwalimu wangu, my mentor. Kaniambia, "Sabira, what is the worst case scenario itakayofanyika kwa kuwe kuface kitu fulani?" Let's say kwa mfano siwezi kuongea na nani? Na Halima. Na kwa nini siwezi kuongea naye? Kwa kuwa tayari kichwani mwangu nimemweka katika daraja kubwa zaidi ya mimi. Yes or no? Yes or no?
Yes.
Yes. Lakini kama nilivyosema, Halima yuko kama mimi tu, ni mimi nimemweka kichwani kwenye daraja lile, sawa eh? Kwa hiyo what's a worst case scenario? Nikienda kuongea na Halima, Halima hatonijibu, atageuza uso wake. So is that a problem? It is her, not me. Remember, kila anayekufanyia kitu, it is not you, it is them. So don't worry, you smile and move on with your life. Are we together here? Okay, can you promise yourself to smile every morning?
Yes.
And my love, my favorite concept ambayo imeniwezesha mimi ni to stand on the mirror and smile and say, "Sabira, I love you. You are so beautiful." Tumeelewana mpaka hapo?
Yeah.
And I'm so happy with you. You can do that every morning. Wakati umeshamaliza hiyo, go to the, si unaenda kuchana nywele. Don't chana nywele kukimbia nje. You look at that person in the mirror. You're forgetting that person. And then you say, "I love me." No, you don't love me. You don't love yourself. Look at that mirror. Say, "Halima, wow. Thank you, God. I'm so beautiful and I love you." Fanya for 20 days, you will see things changes. Hilda. Tumeelewana mpaka hapo? Okay. Me, I want to thank Joyce very much for kunipa hii chance ya kuweza kuongea na nyinyi. Muda ulikuwa ni mimi naweza kuongea kwa masaa mawili, matatu, manne, sichoki. Kuna vitu vingi vya kuongea, lakini nimeenda kutoka, nilikuja kwa preparation tofauti, lakini imebadilishwa. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni sawa, na imani leo ndio ilikuwa ni sababu ya kuwa kukufikia wewe. Ningependa kuondoka hapa kwa kusema kwamba asante kwa kunipa fursa ya kuongea na wewe, lakini kama kuna kitu kimoja, kiwili, chochote ulichokipata katika haya mazungumzo tuliofanya sasa hivi imebadilisha kitu kidogo au kikubwa katika nafsi yako, naomba utashare na mimi, okay? Na wacha, can I leave my number? Na wacha namba yangu hapa 0682577094. Unaweza ukashare tu whatever your thoughts about this session, na kama kuna kitu chochote naweza nikafanya kwako, feel free, we will talk. Sawa? Yes?
Thank you.
You want to say I'm beautiful as well?
No, I have two questions.
Yes, please.
Yeah. Okay.
Oh, please, I welcome question. Can I have question? Can I have few minutes?
Okay.
Okay. Okay.
Okay. So you have been talking about exchanging the thoughts. If I'm thinking maybe about nyanya, I should exchange it to hoho, si ndio?
Yes.
So what if I cannot, I'm afraid of the thoughts that I'm thinking?
Thinking, which are good thoughts. They are good, like you're afraid of thinking about them.
Inaweza ikawa ni mbaya, lakini I cannot face it. Like siwezi kuface ile thought ambayo ina run in my mind. And kama siwezi kuface, how am I going to exchange it to a good thought?
No, so you see, kuna stages mbalimbali, sawa eh? Hata hii nilosema Kwanza ni kuface kile ambacho unakiogopa kichwani mwako. Kama leo Halim nani Hilda hawezi kuja hapa, it's the same thing, sawa? Okay, the thought that you're afraid to bring them to your mind, ujiulize maswali mawili. Kama ukileta, what is the worst case scenario? What will happen? Will you die? You will die. Don't scare me. You will not die. Okay? So write it down. Mimi kitu ambacho siwezi kukiweka hapa nakiandika. Unapokiandika kinakuwa rahisi kukibeba, na unapokiandika ina maana, kwa mfano leo hapa mtakuwa na session ya kuvent out, anasema it means now you are telling people your issues, si ndio? Kuna wengine kwa mfano kama Hilda anaona yuko shy even to speak maybe, lakini how can she be helped? Yeye atasaidika kwa kuandika. Mimi nime vent out kwenye writing. That my pen and a book was my best friend. All my bad thoughts nilikuwa naziandika, umeelewa? Na kwa kufanya hivyo napata relief kwa sababu naziondosha kichwani. Sasa leo nimefika kwenye stage kwamba I don't have any bad thoughts. Kwa mfano hata mtu alinikera au kanifanyia ubaya, when I go for my prayer, I pray good for that person, kwa sababu tayari nimeshaondosha zile vitu vinakuwa kwa sababu vinakuzuia, vinakufanya mzito. Whenever you have bad thoughts in your mind about things, about people, about yourself, you are building heaviness in yourself. Now you need to do what? To remove them. Na ndio maana wengine wanakuambia nenda kafanye prayers. Unapoenda kanisani au msikitini au hata nyumbani kwako ukakaa sehemu moja iko quiet, you talk to your God is also a therapy. So maybe talk to him about what is you're afraid of. Hiyo inaweza kuwa stage ya kwanza. Stage ya pili, ukisha accept, then you need to replace to a good thought. Wengi sijui mmewahi kusikia kuhusu law of attraction. Wangapi wamesikia kuhusu law of attraction? Lakini wangapi wana practice law of attraction? The first session nimewapeni hii leo ni law of attraction.
Yes.
Thoughts goes to feeling, feeling goes to, so your thoughts become things. You get what you are. You get what you are. What does it mean? If I want good things, I have to be that good thing. Sijui tumeelewana. Nitamwomba Joyce in future akifanya session anipe muda nifanye activity na ninyi ili tuweze kuwasaidia zaidi. Sawa? Swali lako la pili?
Unafanyaje ukiishiwa na energy?
Eh?
Like ukiishiwa na energy. Sio energy.
Energy.
Energy. She's drained.
Kwa mfano wakati hapo mko wangapi, wanne, na umeniambia nitoe max, nilikuwa siangalii sauti, nilikuwa naangalia energy.
Eh. Yes.
So wewe kwako na sauti na energy, but pia wengine pia walikuwa na sauti hawana energy, mwingine akawa na energy hana sauti.
Yes. Yes. Yes.
So what, how, yes, how do you
How do you mark? It's an energy, you mark energy because unaweza kuwa mimi niko drained out, nikatoa sauti kubwa lakini I don't emit any good energy.
like,
Umeelewa? Nakumbuka kwamba you are energy being. Everything in you is energy.
yeah, so kwa hiyo kama energy naipataje sasa?
Ehe, ndo ukianza ku build yourself with good thoughts, happy thoughts about you, about people, about your neighbors. Hata yule right down today, watu ambao naona namaliza,
No.
watu ambao wamekukera, wamekukwaza, hata hiyo issue waliosema madam hapa, hiyo extreme. You can only release yourself when you forgive your past and your bad experience and situation. Umeelewa? Na wanasema you either win or learn. You understand? You either win or learn.
Oh, learn.
Kwa hiyo when you fail in anything, it was not a failure, it was a learning for you. Umeichukuaje? Kwa hiyo obstacles, challenges, changamoto can be a stepping stone wanavyosema. Mimi na imani safari yangu, matatizo yangu Sijui naenda wapi. That's the beauty about it, kwamba every day is a new day. You don't know kesho, one year from now, you don't know where you will be and how life will be good for you. Lakini if you start changing things today. Tunaelewana? Yes.
That's the last question.
Yes. Tafukuzwa. Fanya haraka haraka.
Aya, mimi nataka unieleze difference between pride, ego, kwa sababu wakati na practice your law of attraction, kuna bosi wangu mpuzi akawa anasema mimi ninavyovifanya vile positive eti naonyesha ego yangu.
Yeah.
Kwa hiyo akawa amenikwaza, lakini nikasema anyways nitaachana naye na kazi yake, nitaenda kuendeleza positive yangu. Kwa hiyo I want to know if kwamba ni kitu kibaya ego au hivyo.
Okay, kwanza amesema neno kanikwaza. I like that. Wangapi wanakwazwa? Okay. Nani ametoa permission ya wewe kukwazwa?
Myself.
Simple. You understand? Huh? So, ego is another subject. Ask your madam to invite me. We speak about ego. We can have a workshop rather than session. Lakini kuna, when we talk about ego, ego can stop you from many things. Lakini law of attraction is not ego. It's about inviting good things in your life. By speak, it's not law of attraction imewekwa tu, lakini it's about you speaking good about yourself, seeing good about others and yourself, and hear good as well, and do good. That's it. Yani, it's like a good food. You have to give good food for your soul and for your mind. Kwa kile ambacho, kwa mfano chakula kilichooza utakula, lakini kila siku unakila hapa kichwani. Umeelewa? Kwa nini unakila? Kwa nini unakiruhusu? Our body is a temple. We need only to emit good thoughts. Sawa? Eh? Best of luck, guys. I love you, all of you, and thank you kwa kunipa hii nafasi.
Madam, you know what she has been speaking, eh? Yani like she was tapping in my life, you know? Yani steps. So what she has been sharing here, yani if you walk on those things, your life will change.
Yes.
Si tunaelewana jamani?
Assurance nakupa 100%.
Yani, yeah.